Kila mwanadamu ana ndoto, na hata mtoto mdogo ukimuuliza ndoto yako ni kuja kuwa nani, atakupa jibu. Hii inaonyesha kila mtu anatamani kuwa mtu fulani ama kupata kitu fulani kwa siku za baadaye. Hapa na kukutanisha na mwanamuziki Michael Jackson. Mwanamuziki huyu maarufu duniani alikuwa na ndoto nyingi, lakini kubwa zilikuwa ni mbili. Ndoto yake ya kwanza, tangu yupo mtoto mdogo, alitamani kuwa mwanamuziki mkubwa duniani. Lakini ndoto yake ya pili, alitamani na kupanga kuishi miaka mingi, miaka 150. Lakini cha kushangaza, aliishia kuishi miaka 50 tu. Makala hii imeandikwa na mwandishi Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni. Bila shaka umeshasikia mambo mengi kumuhusu mwanamuziki Michael Jackson au Wako Jako. Wengi wanamfahamu kama mfalme wa muziki wa popo. Maisha yake hadi kifo chake vilihusishwa na dini ya kishetani, yani Freemason. Michael Jackson alikuwa ni binadamu mwenye ndoto nyingi sana, lakini ndoto zake kuu mbili maishani mwake zilikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi duniani kwenye muziki wa popo, na pili ni kuishi miaka 150. Ndoto yake ya kwanza ilifanikiwa kwa ufanisi mkubwa akiwa ni kijana mwenye miaka 25 tu. Msanii huyo alipendwa mno na watu na kumuita mwanamapinduzi wa mziki wa popu. Baada ya ndoto yake ya kwanza kutimia, Michael Jackson akaanza kuwekeza kwenye ndoto yake ya pili ambayo ilikuwa ni kuishi miaka 150. Lakini ili aweze kuishi miaka hiyo, aliamua kufanya mambo haya ili kufanikisha azma yake. Jambo la kwanza, Michael Jackson aliajiri madaktari binafsi 12 wa kuchunguza mwili wake wote hadi nywele na kucha kila siku. Madaktari hao wakiongozwa na Conrad Murray ilikuwa ni kuhakikisha afya ya mfalme huyo wa mziki wa popo ipo sawa kila wakati. Jambo la pili ilikuwa ni lazima chakula atakachokula Michael Jackson kipitie maabara kupimwa kabla hajala ili kuhakikisha kuwa hakina madhara. Michael Jackson aliamini chakula safi ndicho kitakachomwezesha kuishi miaka mingi. Jambo la tatu, Michael Jackson aliwaajiri wataalamu 15 kufuatilia mazoezi, kazi na kila jambo alilofanya kila siku. Jambo la kushangaza ni kwamba Michael Jackson alilala kwenye kitanda chenye mashine maalum inayoitwa Hyperbaric Modular System HMS kama matibabu ya kuzuia uzee. Inaelezwa kuwa mashine hiyo hutoa hewa safi kwa 100% na kufanya mtu ajihisi vizuri. Mwaka 1986, picha zilizozagaa zilimwonyesha Michael Jackson akiwa amelala kwenye mashine hiyo. Kwa mujibu wa Adrian Garey, anasema Michael Jackson alinunua mashine hiyo mwaka 1994. Hii yote ilikuwa ni harakati za kupambana na uzee. Pia watu 50 waliwekwa tayari kujitolea viungo vyao kama Michael Jackson angepata dharura yoyote, labda kuvunjika mguu, basi wangekata mguu na kumpa mfalme wa popo Michael Jackson ili aendelee kuitafuta miaka 150.
Aliwalisha watu hao, aliwatunza na kuwalipa mshahara kila mwezi kwa kazi hiyo. Hata vitabu vitakatifu vinatuambia kuwa miaka ya kuishi ni michache mno, tena ni za shida na tabu. Zaburi 90 mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uhakika wa kuishi miaka 150 bila shaka yeyote. Lakini Juni 25 mwaka 2009, akiwa na umri wa miaka 50 tu, moyo wake ulizima ghafla na ndoto yake ikawa imefika mwisho. Timu ya madaktari wake bingwa 12 haikuweza kuzuia pumzi yake isiondoke. Wale watu 50 waliowekwa standby kumpa viungo hawakuweza kumsaidia, akazima ghafla kama mshumaa unaoyeyuka. Pamoja na juhudi za madaktari wengine kutoka California na Los Angeles, hawakuweza pia kuokoa maisha yake. Mtu ambaye kwa miaka 25 alikuwa hawezi kunyanyua unyayo wake bila ushauri na ruhusa ya madaktari, akawa kafika mwisho bila kutimiza ndoto yake ya kuishi miaka 150. Safari ya mwisho ya Michael Jackson ilishuhudiwa moja kwa moja na zaidi ya watu milioni 3, rekodi ambayo haijavunjwa hadi sasa. Ndiye mtu aliyepata kuagwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia tangu enzi za Pontio Pilato. Siku aliyofariki, mitandao mikubwa kama Wikipedia, Twitter, Yahoo, Messenger ilielemewa na mzigo wa watumiaji waliokuwa wakisaka taarifa za kifo hiki hadi ikaacha kufanya kazi. Google pia ilivunja historia ya matumizi yake kwa siku ile. Michael Jackson alitaka kupambana na kifo, lakini hakuweza hata kufikia nusu ya umri aliyopenda kuishi. Maisha ni mithili ya giza nene. Tuseme tu RIP Michael Jackson, muziki wako bado tunaishi nao. Makala hii imeandikwa na Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni.